Yes, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Pastor John na nimeokoka na Yesu ni Bwana. Naitwa Pastor John chini ya Reverend Edward Kioko na ninawakaribisha sana. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ni mtoto wa haya madhabahu. Nikisema hivyo namaanisha ya kwamba kutoka kutabiriwa mpaka unabii kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ambaye umetabiriwa mahali hapa na wewe ambaye umeshaitabiriwa, unabii wako unakuja kutimia. Sema amen. Bila kupoteza wakati, nataka tusome maandiko katika kitabu cha Wafalme, Wafalme 2, Wafalme wa Pili 2 kuanzia 7. Wafalme wa Pili 2 kuanzia 7 mpaka 8. Ujumbe wangu leo ni kutembea na upako. Ambia mwenzako ni kutembea na upako ama kutembea na mafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukitembea na upako ama kutembea na mafuta, hakuna nguvu za giza zitakazo kuweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa ukitetemesha kila ukuta utakao kuwa mbele yako. Sema amen.
Amen.
Amen. Tusomee pastor.
Kitabu cha Wafalme wa Pili 2 kuanzia mstari wa 7.
Yeah. Ndio.
Biblia inasema hivi: Basi watu 50 wa wale wana wa nabii wakaenda wakasimama kuwakabili.
Yeah. Yes. Ndio. Yeah.
Nirudie.
Yes.
Kitabu cha Wafalme wa Pili 2 kuanzia mstari wa 7.
Yeah.
Basi watu 50 wa wale wana wa nabii wakaenda wakasimama kuwakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordani.
Yes.
8. Eliya akalitoa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu.
Ndio. Yeah. Barikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika Israeli kulikuwa kunaamuka mfalme na kunaamuka nabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika wakati wa mfalme Ahazia, nabii Eliya ni yeye aliamuka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nabii alikuwa anaamuka ili aambie mfalme kama anafanya jambo mzuri ama afanyi jambo mzuri. Sema amen.
Amen.
Naye Elisha alikuwa pia ni nabii chini ya Eliya. Sema amen.
Amen.
Na walipokuwa wanaendelea katika safari, maandiko inatuambia ya kwamba siku moja Eliya akaambia Elisha ya kwamba anaondolewa anaenda.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Na alipokuwa anataka kuondoka, Elisha akaambia Eliya ya kwamba hautaniacha, tutaenda pamoja na wewe.
Ndio.
Amen.
Amen.
Akaambiwa kaa hapa katika nchi, mimi ninaenda katika Yeriko.
Yes.
Elisha akaambia Eliya ya kwamba sitakuacha, tutaenda pamoja na wewe. Kwa maana alijua ya kwamba Eliya ako na mafuta, na mtu ako na mafuta, ukiendanisha na yeye, mafuta itakuwa juu yako, hata wewe utakuwa na mafuta.
Yes. Yeah. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo walipokuwa wako kwa njia, akaambiwa wewe kaa mahali hapa, mimi ninaenda Yeriko.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye Elisha akasema ya kwamba kama vile Mungu anaishi na Mungu wako anaishi, sitakuacha wewe, tutaenda pamoja na wewe.
Yeah. Yes. Oh, yes.
Ninaona Elisha alikuwa anakataria, alikuwa anaambia Eliya, hauwezi enda uniache. Walikuwa wanaenda pamoja.
Yeah.
Sema amen.
Amen.
Wakiwa katika safarini, manabii wakaanza kutabiri, wanaambia Elisha ya kwamba leo Bwana yako anaondolewa.
Yeah.
Wanaambia Elisha ya kwamba leo manabii wako wanatolewa.
Yes.
Na Elisha anawaambia ya kwamba nyamazeni, ninajua.
Ndio. Yeah.
Amen.
Amen.
Leo nataka niongee na wale watu wote wanakuambiaga ubaya ya watumishi wa Mungu.
Ndio.
Nataka niongee na watu wote wanakuambiaga ubaya ya mzee wako.
Yeah.
Nataka niongee na watu wote wanakuambiaga ubaya ya watu wenyu.
Yes.
Waambieni tunajua, nyamazeni.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu akikuambia ubaya wa mtu yoyote, mwambie tunajua, nyamazeni. Sema amen.
Amen.
Walipokuwa wanaenda, akaambiwa basi kaa hapa Yeriko, ninaenda Yordani.
Yeah. Yes.
Naye akasema sitakaa, kama vile Mungu anaishi na mimi na wewe unavyoishi, tunaenda na wewe mpaka Yordani.
Ndio. Yeah. Yes.
Ni vizuri kushika watumishi wa Mungu, ni vizuri kujua kuna upako, ni vizuri kujua kuna anointing.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Naye wakiwa pia kwa njia, wale manabii wakatabiri, wakamwambia leo Eliya anaondolewa kwako.
Yeah. Yeah.
Naye akawaambia ninajua, nyamazeni.
Yeah.
Sema amen.
Amen.
Safari ikaendelea bado, wakafika katika mto Yordani. Maandiko inaniambia ya kwamba akachukua vazi lake akagongesha Kwa maji na njia ikapatikana. Mkiwa na mtumishi wa Mungu, mkiwa na mtu ametiwa mafuta, kama mambo ikikuwa magumu, atakuwa akiinua mikono, majini inarudia wenyewe. Atakuwa akiinuliwa mikono, mapepo inarudia wenyewe. Atakuwa akiinua mikono, kazi zenyu zinaendelea. Atakuwa akiinua mikono, biashara yako inapona. Atakuwa akiinua mikono, magonjwa yote inaondoka. Atakuwa akiinua mikono, hata kama ni kansa inakemewa, inaondoka. Ninaongea na mtu leo ambaye maisha yake iko chini, ambaye maisha yake iko chini. Nikuambie ya kwamba tembea pamoja na upako. Sema amen. Na ukikuwa na upako, hata kama ni majini ya kutoka wapi, utakuwa unaikemea na yote inaondoka. Hata kama ni watu wa kwenyu walisema hautaendelea, utakuwa ukisema ya kwamba ile upako iko juu ya mtumishi wako na ile pako iko juu yako itawakemea na watanyamaza. Sema amen.
Amen.
Safari ikaendelea. Walipopita Yordani, Elisha akaambiwa na Eliya, omba kile unataka nitakupatia.
Ndio.
Amen. Akasema ninataka upako wako mara mbili. Hawa ni watumishi wa Mungu wawili wanaendanisha. Mmoja ni Eliya na ni nabii mkubwa na alijulikana kwa unabii wake. Sema amen. Na Eliya alikuja wakati ambapo Israeli walikuwa wamegeukia miungu mingine. Walikuwa wamegeukia miungu ya Baali. Naye akakuja akasimama ili aonyeshe wana wa Israeli kuna Mungu wa mbinguni, kuna Mungu wa majeshi, jina lake hajawahi shindwa. Kwa hivyo yeye alisimama kama msaidi mwema. Hamutaomba miungu mingine kama sio Mungu wa Israeli, hamutaomba miungu mingine. Kwa hivyo yeye alisimama akijua kuna Mungu. Amen.
Amen.
Eliya ungempatia mambo ya mbali, mungekufa hapo hapo. Sema amen. Kwa hivyo Eliya hakutaka watu waombe miungu mingine. Angesikia alikuwa anaitisha moto, wanachomeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Elisha akaambiwa omba kile unataka na wewe utapewa. Leo kuna mtu mahali hapa ataambiwa ombe kile anataka na atapatiwa. Madhabahu iko wazi kuachilia. Sijui ni nini unataka kupatiwa my brother, my sister, sijui nini unataka kupatiwa. Lakini ninasikia nikuambie hii, omba kile unachotaka na wewe utapatiwa. Sema amen.
Amen.
Sijui kama ni ndoa unataka ikuwe mzuri, omba na wewe utapatiwa. Sijui kama ni kazi imekwama, omba na wewe utapatiwa. Sijui kama ni magonjwa imekulemea, omba na wewe utapatiwa. Sijui kama ni huduma yako imekwama, omba na wewe utapatiwa. Sijui kama walikupeleka wapi, leo nasikia omba kile unataka na wewe utapatiwa. Akaomba akasema nipatie nguvu zako mara mbili. Akaambiwa hiyo umeomba ni ngumu sana. Hey, Elisha umeomba kitu ngumu. Lakini unajua Elisha alijua ukipatiwa upako hata kama ni vitu za dunia utapokea. Hakuomba mafarasi, hakuomba magari ya mafarasi, hakuomba nyumba, hakuomba mashamba. Yeye alisema nataka upako wako mara mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Watu wa Mungu tusiombe mambo ya hapa duniani, tuombe moto wa Mungu ukuwe juu yetu. Maadui wakikuona wanaona unatetemeka moto. Maadui wakikuona wanaona unatoka miale ya moto. Maadui wakijaribu kuchukua picha yako wapeleke kwa waganga, wanaona unatoka moto. Bwana Yesu asifiwe. Tuacheni kuomba mambo ya dunia, tuombeni mambo ya ufalme. Paulo anaambia watu, anawaambia kama sisi tunaamini Mungu kwa ajili ya chakula za tumbo na kwa ajili ya mavazi, tunastahili kushikiliwa huruma. Sema amen. Kwa hivyo sisi hatuombi Mungu mambo ya hapa dunia tu. Tuombeni upako. Ni nani atasimama leo aseme Mungu nijaze na mafuta yako, unitume mahali watu wako wanateseka. Mungu nijaze na upako, nikinena neno moja Bwana, magonjwa inapona. Mungu nijaze na upako, nitakuwa nikisaidia watu wako. Mungu anatafuta nyumba kama hiyo, aingie kwa hiyo nyumba, atumie hiyo nyumba, ainue hiyo nyumba, ili ukuwe msaada kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Elisha akaomba, nataka upako wako mara mbili. Akaambiwa umeomba jambo ngumu, lakini utakaponiona nikienda, nitakuachia.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Leo kuna watu wanaachiwa.
Leo kuna watu wanaachiwa, kuna nyota zinaachiliwa, kuna kazi zinaachiliwa, kuna biashara inaachiliwa, kuna familia inaachiliwa.
Yes. Ndio. Oh, yes. Ndio. Yes.
Ile mavitu waliwaekea leo inaachiliwa.
Yes.
Ile maroho mliekewa leo inaachiliwa.
Ndio. Yeah.
Sijui kama ni roho ya umaskini leo inaondoka kwenyu.
Yes.
Sijui kama ni roho ya magonjwa leo inaondoka kwenyu.
Ndio. Yeah.
Sijui kama ni roho gani hiyo leo inaondoka.
Oh, yes. Iondoke.
Sema amen.
Amen.
Wakiwa tu hapo wanaongea, gari ya moto ikapita na ikapita na Eliya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Elisha akaona Eliya akienda, akaachiwa mavazi, akaachiwa vazi iliyokuwa na upako.
Yes.
Sema amen. Na hiyo vazi ilikuwa inaonyeshana ya kwamba kuna kitu ameachiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Elisha akapokea upako wa Eliya.
Amen.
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 Utapokea upako, utapokea upako, utapokea mafuta.
Oh yes. Ndio. Oh yes.
Kwa hii madhabahu utapokea mafuta, kwa hii madhabahu utapokea mafuta.
Ndio. Oh yes.
Naye Elisha alipokuwa anarudi nyumbani, maandiko inasema ya kwamba alipokuwa unaona Eliya akienda, alirarua mavazi yake na akachukua ile mavazi ya Eliya akaenda nayo.
Yeah. Yes. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na akiwa katika ile mto ya Yordani, akachukua ile vazi akasema, ako wapi Mungu wa Eliya?
Amen.
Akagongesha na maji pakapatikana njia.
Yeah.
Amen.
Amen.
Ukiwa kwa mashida, ukiwa kwa tabu, uliza ako wapi Mungu wa haya madhabahu, na ninajua atakusikia.
Yes. Yeah.
Ako wapi Mungu wa baba yangu?
Yes. Ndio.
Najua atakusikia.
Oh yes.
Ako wapi Mungu wa Reverend Kioko? Najua atakusikia. Ako wapi Mungu ya baba yangu?
Yes. Ndio.
Magonjwa imekuwa ngumu. Ako wapi Mungu wa baba yangu?
Yeah.
Mashida imekuwa ngumu. Oh, Bwana asifiwe.
Amen.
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 Ile maji ikapita na Elisha akapita.
Oh yes.
Wale manabii walikuwa wanaongea wakasema roho ya Eliya iko juu ya Elisha.
Ndio. Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Elisha angesikia wale manabii hangepokea upako.
Hallelujah. Yeah.
Pointi yangu iko hapa. Wacheni kusikia watu, we fuateni upako, fuateni mafuta.
Ndio. Oh yes.
Kuna kitu mtaachiwa, kuna kitu mtapokea.
Ndio. Oh yes. Ndio.
Wachaneni na mambo ya watu. Watu wanaweza kuwa manabii na wakuwe manabii kama nyinyi, lakini hawataki mpokee.
Yes. Ndio. Yeah. Yes.
Sema amen. Lakini wewe ukifuata yule nabii, amen, utapokea upako, utapokea anointing.
Amen. Amen. Utapokea. Yes.
Amen. Unajua Elisha angesikia wale manabii, ambiwe ni kuenda na Elia ni kuenda anaenda, Elisha na yeye arudi nyuma, hangewasikia, hangepokea upako.
Amen. Amen. Ni kweli.
Lakini yeye alijua kuna upako atapokea.
Yeah.
Yeye alijua kuna anointing atapokea.
Yes.
Alikuwa anasema ako wapi Mungu wa Elia?
Yeah.
Miujiza inatendeka. Utakuwa ukiuliza ako wapi Mungu wa Jesus Winner? Ukijishikanisha na haya madhabahu, Mungu wa Jesus Winner atakupigania.
Yeah.
Ukijishikanisha na moto wa madhabahu, Mungu wa Jesus Winner anakuonekania.
Ndio. Oh yes.
Ukijishikanisha na haya madhabahu, utakuwa ukitoka upako.
Ndio. Yeah.
Ukitoanisha na haya madhabahu, hakuna laana zitakuweza.
Yeah.
Ukijishikanisha na haya madhabahu, hata kama ni laana za wapi, hizo laana zote zitachomekea kwa madhabahu.
Yeah. Ndio. Ndio.
Hiyo magonjwa yote itaponekea kwa madhabahu.
Yes.
My brother, my sister, uendanisha na Mungu, Mungu wa baba yako.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Habari iko hapo. Elisha akapokea mafuta, na alipokuwa anaenda akaambiwa, katika hii mji kuna kisima ambayo maji inayotoka mahali hapa sio maji mazuri.
Yeah.
Sema amen.
Amen.
Kondoo wakikunywa ama ng'ombe wanatoa mimba. Sema amen. Kwa hivyo ile maji ilikuwa mbovu. Hapo na hapo Elisha akatenda miujiza kama vile alionyeshwa na baba yake Eliya.
Yes.
Akasema nileteeni chumvi, akarusha kwa kisima na maji ikakuwa mazuri.
Yeah.
Nataka niwaambie nini?
Yes.
Sasa ameanza kupokea hekima na anointing ya kutenda miujiza.
Yes.
Sema amen. Kwa hivyo hapo amepokea upako na Elisha amekuwa mtu mwenye mafuta.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ni tumambo tudogo tunakusumbua, ukifuata vile baba yetu anatuambia hapa, ule tumambo utatukemea na ule tumambo utatoka kwako na utakuwa tena unasumbuka.
Amen. Yeah. Yes. Ndio.
Sijui ni tumambo tugani tunakusumbua, sijui ni tuchawi tugani Inakukusumbua, sijui ni maroho gani inakusumbua, utakuwa ukikemea na inaondoka kwako.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes. Oh, yeah.
Sema amen.
Yes.
Tembea na Mungu wa baba yako, tembea na Mungu wa baba yako.
Yes. Yes.
Vile baba yako alikuwa anatenda, hata wewe tenda hivyo.
Yeah.
Vile baba yako aliwaambia, hata nyinyi semeni hivyo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Ninashukuru Mungu wa Jesus Winner aliyetoa baba yangu Nairobi.
Yeah.
Baba yangu akafuata Mungu wa baba yake, na alipokuja kwa madhabahu akatenda kama baba yake, akajenga madhabahu kwa upako aliyopokea, nayo hiyo upako ikaachilia madhabahu ya ghorofa.
Oh, yes. Ndio. Yeah. Oh, yes. Yeah.
Sijui kama ninaongea na mtu leo, nikuambie kuna upako.
Yeah.
Ukikaa kwa hii madhabahu kuna anointing utapokea.
Yes. Yeah.
Ukikaa kwa hii madhabahu kuna upako utapotea.
Yes. Ndio.
Ukikaa kwa hii madhabahu hautateseka my brother.
Yeah. Yes.
Ukikaa kwa hii madhabahu laana zinaenda kuvunjika.
Ndio. Yeah.
Hey, my brother, my sister, usikuwe hapo umekaa sana kwa hiyo kiti, umekaa sana kwa hiyo kiti ya mashida, kwa hiyo kiti ya laana, kwa hiyo kiti ya kudharauliwa, umekaa sana kwa hiyo kiti.
Hey. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Ndio. Yeah.
Ninasikia sauti inaniambia amuka, amuka sasa, kwa maana nyota yako inaachiliwa leo, kwa maana nyota yako inaachiliwa leo, nyota ya biashara inaachiliwa leo, nyota ya kampuni inaachiliwa leo, nyota ya kuinuliwa inaachiliwa leo.
Yeah. Yeah. Yes. Iachiliwe. Yes. Iachiliwe. Yeah. Iachiliwe. Yes. Iachiliwe. Ndio. Iachiliwe.
Yule upako unatoka nao, ile upako unatoka nayo.
Yes. Ndio.
Oh my God, my Father, kama baba yako ananena na ndimi, hata utanena na ndimi.
Oh, yes. Yeah. Utanena.
Akisema rima zaida rekereva zairi naye rimiuvazarirai.
Yeah. Yes. Yeah.
Oh my God, upako utajaa juu yako, mafuta itajaa juu yako, utaenda na Mungu wa baba yako.
Yes, Jesus. Yeah. Yes. Yeah.
Hata ukitumwa huduma, waenda na Mungu wa baba yako.
Yeah. Oh, yes.
Yule Mungu alitenda, atakutendea hata wewe.
Yeah.
Yule Mungu alipatia na kanisa, kanisa ya mawe, atakupatia hata wewe.
Atatenda. Yeah. Oh, yes. Yeah.
Hey!
Yeah.
Ninanena na wachungaji leo, niwaambie nyinyi, tokeni kwa baba yenyu mkiwa na Mungu wa baba yenyu.
Yeah. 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 Yeah.
Msitoke kwa baba yenyu bila kubeba Mungu wa baba yenyu, kwa maana mtakaukiwa.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama ni biashara uko nayo, beba Mungu wa ya madhabahu, hautakaukiwa my brother.
Amen. Yes.
Sijui kama ni ndoa imeremea, beba Mungu wa ya madhabahu, hautakaukiwa my brother.
Ndio. Yeah. Yeah.
Leo tunapomoa maagano yao, tunapomoa majini yao, tunapomoa mapepo yao, mahali waliweka picha zenyu, leo tunatuma upako mahali hapo.
Yes. Yeah. Tunabomoa. Tunabomoa. Yeah. Yes. Yeah.
Ninatembea na Mungu wa baba yangu, yule ambaye aliniona akaniambia, kijana, utakuja kuwa mchungaji.
Yeah. Yeah. Ndio.
Leo natembea na huyo Mungu ambaye aliniona akanitia mafuta, na leo hii unabii umetimia, kwa maana ninahubiri leo hii unabii umetimia, kwa maana niko na upako, upako wa baba yangu kae alinitoa huko Piave, mahali nilikuwa singejulikana, mahali Geshagi kabisa, nikatolewa mahali hapo na mafuta ya Jesus Winner.
Yeah. Yeah. Leo. Yeah. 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 Yes. Yeah. Ndio. Oh, hallelujah.
Oh God, kuna watu wanatolewa hapo, kuna mahali unaondoka.
Yes. Ndio.
Watu wa Mungu tunahama, watu wa Mungu tunaondoka, hatutakaa katika njia hiyo mahali walikuzoea.
Tunahama. Tunaondoka. Yeah. Yes.
Watu wa Mungu unaondoka, watu wa Mungu unahama.
Yeah. Yeah.
Walibeba pesa zako, hawatakula pesa zingine.
Yeah. Ndio.
Walichukua pesa zako wakapeleka kwa wachawi, wakapeleka kwa waganga.
Yeah. Yeah.
Watu wa Mungu tunaondoka, tunaondoka kwa hiyo mitungi, tunaondoka kwa hiyo manyungu, tunaondoka huko huko huko, tunaondoka huko huko waliotuweka, tunaondoka huko, tunazaliwa upya kwa madhabahu ya Jesus Winner, tunazaliwa upya kwa madhabahu ya Jesus Winner, mahali ambapo kansa inakemewa na mtu anapona, mahali ambapo laana inakemewa inarudia wenyewe, mahali ambapo watu waliokuwa chini wanafanyika wachungaji.
Oh, yes. Ndio. Tunaondoka. Tunaondoka. Yes. Ndio. Yeah. Oh, yes. Yeah. Tunazaliwa upya. Yeah. Ndio. Yeah. Yes. Ndio. Yeah. Yes. Yeah. Ndio.
Tunazalishana na madhabahu, tunazalishana na madhabahu, tunazalishana na madhabahu, tunazalishana na madhabahu.
Yes. Yeah. Ndio.
Yesu, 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 tembelea watu wako Bwana, tembelea watu wako Baba, tembelea watu wako Baba huko manyumbani Jehova, tembelea watu wako.
Yeah. Tembea. Tembelea. Tembea. Yes.
Baba, huku kanisani Bwana, tembelea watu wako Bwana.
Watembelee. Yes. Watembelee.
Nimewaambia Baba yangu ya kwamba watapota mahali hapa wakiwa na upako Jehova.
Yes.
Nimewaambia Mungu wangu utawatoa mahali hapa Bwana wakiwa na upako Jehova.
Yeah. Yes.
Oh my God, my Father, rima zaida, rima zaida, yekeremoziarinai oh rima seterebozai.
Yeah. Oh, yes. Yeah.
Leo watu wanainuliwa, leo watu wanainuliwa, leo watu wanapokea.
Wainuliwa. Wanainuliwa. Wanapokea.
Nasikia leo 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 madhabahu imejaa mafuta.
Yeah. Yes.
Nasikia kuna kitu kwa madhabahu, kuna roho amenishika kwa madhabahu.
Ndio. Yeah.
Niwaambie habari njema ya kwamba nyinyi mlio chini mnaenda kuinuliwa.
Yes. Yeah. Kuinuliwa.
Niwaambie habari njema, hamutateseka tena.
Yeah. Yeah.
Niwaambie habari njema, kaeni na Mungu wa baba yenu.
Yeah. Yes.
Niwaambie habari njema, msikie habari yao, msisikie habari yao.
Yeah. Yes. Ndio.
Hao manabii hao ambao ni wa habari, leo tunawatupia moto.
Yeah. Ndio.
Hey!
Yes. Hallelujah.
Elisha angefuata hao manabii,
Ndio.
hangefika kupokea upako. Sema amen.
Amen.
Leo tunafuata Mungu wa madhabahu, Mungu wa baba yetu aliyepeana maono ya kanisa ya ghorofa, na saa hii unabii umetimia.
Oh yes. Ndio. Yeah. Yes.
Tuko kwa hiyo kanisa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Akisema unaenda mbali, unaenda mbali.
Yes.
Akisema unainuliwa, unainuliwa.
Ndio.
Akisema unapokea, unapokea.
Yeah.
Akisema umebarikiwa, umebarikiwa.
Unabarikiwa.
Eh, hakuna mwanadamu ambaye atageuza maneno ambayo Mungu ameachilia kupitia nabii wake.
Oh, yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Kama umeshaitabiriwa mahali hapa, unabii unaenda kutimia.
Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Nilikuwa nakaa kanisa pale nyuma, ninatabiriwa nitakuja kuhubiri. Amen.
Amen.
Na ninawaambia ili na wewe umeshaitabiriwa, nikwambie unabii unatimia. Nikwambie unabii unatimiliwa.
Oh yes.
Nikwambie Jesus Winner, kuna Mungu anaweza.
Kabisa.
Kuna Mungu anainua.
Anaweza.
Kuna Mungu anatupigania.
Oh yes.
Sijui kama ni biashara iko chini, lakini nasikia nikuambie Mungu anakuinua.
Oh yes.
Ngojeni mafuta ya Jesus Winner.
Ndio.
Haya mafuta iko kwa madhabahu.
Oh yes.
Leo unaondoka hapa na mafuta, unaondoka hapa na upako, unaondoka hapa na anointing.
Yes.
Watakuwa wanajaribu kukuaroketi, mishale inawarudia wenyewe.
Yes. Yeah.
Wanajaribu kutupa mishale ya mashida, mishale inarudia wenyewe.
Yes.
Mishale ya kuzima kipawa yako, mishale inarudia wenyewe.
Ndio. Yeah.
Mishale ya kupima, ya kuzima ndoa yako, mishale inarudia wenyewe.
Yes. Ndio.
Wanajaribu kufunga tumbo yako ili usizae mtoto mama.
Yes.
Leo ninasimama kwa madhabahu, kwa uwezo wa madhabahu haya, nikuambie tumbo yako Mungu anaenda kuifungua.
Ndio. Yes. Yeah. Yes. Ndio.
Tumbo yako ambayo alifunga.
Yeah.
Ulikuwa na maono ya kununua gari, ulikuwa na maono ya kujenga nyumba ya kanisa, ulikuwa na maono kubwa ya kufanyia Mungu kazi, lakini walifunga tumbo yako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Niko na habari njema, utaanza kupokea maono.
Yeah. Yeah.
Niko na habari njema, tumbo yako itaanza kuzaa.
Yeah. Yeah.
Niko na habari njema, utazaa watu ambao hawatajulikana kwa dunia, bali utazaa watu ambao watajulikana kwa dunia.
Ndio. Yeah. Yes. Yes. Yes.
Hey, utazaa watu ambao watakuwa vichwa bali sio mikia.
Ndio. Yes.
Sema amen.
Ndio.
Nyumba yako itajulikana mama, mzee, nyumba yako itajulikana.
Yeah.
Kama wewe ulikuwa chini, watoto wako watakuwa chini.
Yeah.
Amen.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Elisha akaanza kutenda miujiza kama baba yake.
Yeah.
Amen.
Ndio.
Na ukiwa na upako kupitia kwa baba yako wa kiroho.
Ndio.
Amen.
Amen.
Hakuna pahali Elia alitabiri na Elisha akatabiri. Sema amen. Kwa hiyo Elisha aligojea apatiwe mafuta na baba yake ndio aende akatabiri.
Amen. Yeah. Ni kweli.
Amen.
Amen.
Hapo ndipo watu wa Mungu huwa tunakosea. Amen. Kwa maana wakati mafuta bado haijakomaa tunataka kukimbishana na baba zetu. Amen.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri kugojea kama Elisha mafuta ikomee ndio ifanye kazi ikiwa imepatiwa mamlaka.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ninaongea na wewe ambaye ulitabiriwa jambo.
Yeah.
Hiyo jambo inakuja kutimia.
Yes.
Hiyo jambo inakuja kutimia.
Ndio.
Hata kama wamezuilia katika anga gani.
Yeah.
Leo hii anga tunaachilia moto.
Oh, yes.
Hakuna anga itakayoshika maisha yako.
Yeah.
Hakuna anga itakayoongea kinyume na wewe.
Oh, yes.
Kama Mungu amesema, amesema. Kama madhabahu imetabiri, imetabiri.
Yes.
Na wewe ambao unaona maisha yako iko chini, na kuambia maisha yako inaenda kuinuka.
Amen. Oh, yes.
Sema amen.
Amen.
Naye Yesu Alikuwa anatembea na upako, upako ambaye alipatiwa na baba yake ambaye ni Mungu.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu alisema aje?
Amen.
Yesu alipokuwa anabatizwa alisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa, nimefurahishwa na yeye. Amen. Kwa hivyo Yesu alipatiwa upako na Mungu hapa duniani.
Yes. Ndio.
Akasema si kufanya makusudi yangu, bali nilifanya makusudio yale Mungu alinipatia nikuja nitende hapa duniani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Nataka kusema nini?
Ndio.
Wakati umepatiwa unapatiwa upako na unapokea upako, tufanye makusudio ya Jehova.
Yes. Ndio. Yes.
Amen. Kuna mafuta utatoka nayo, kuna upako utatoka nayo, lakini usipofanya makusudi ya Jehova, au hiyo mafuta haitakupeleka mbali.
Ndio. Yes. Yeah. Yeah.
Amen.
Yes.
Tufanyeni makusudi ya Jehova.
Ndio.
Najua kuna watu wanaweza pata anointing.
Yes.
Anointing, wapate anointing.
Yes.
Lakini roho yako isafishe roho yako, ndio mafuta ya Jehova ifanye kazi juu yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Mungu anaangaliaga nyumba ile ataingia. Bwana Yesu asifiwe. Na ninakupatia hii mfano.
Yes.
Kwako ukiweza kuwa umeweka makarai na masafuria ya ugali na masafuria ya mauji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mgeni atakaa tu kwa mlango, hataingia. Amen. Hivyo ndivyo Mungu anaingaliaga nyumba ya mtu ambaye atakayeingia.
Oh yes.
Akiona ni chafu, iko na mambo ya dunia, iko na lawama na mawaa, hawezi akaingia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nyumba yako ukitayarisha vizuri, uioshe vizuri, uipige hata kama ni tumarash, hata kama hauna tumashuka tuzuri, utandike tule tuzuri, tule wewe unasema ni Sunday best.
Yes. Ndio. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ataingia kwa hiyo nyumba na ataitumia. Nataka kusema nini?
Yes.
Kama ni kutumiwa na Mungu, tuondoe mawaa na lawama za hapa duniani, tujiunganishe na Mungu, ndio Mungu atutumie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes.
Sisi ni kama bibi harusi, tunagojea bwana harusi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Kwa hivyo nguo zetu wacha ziishi kuwa nyeupe siku zote za maisha yetu.
Amen. Ndio.
Nataka kusema nini? Usijichanganye na dunia.
Yeah.
Wewe gojea Mungu ukiwa msafi kamili.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kugojea Mungu ukiwa msafi ni kusema nini? Ni kujitenganisha na mambo ya dunia.
Yeah.
Yeah. Kama unataka Mungu akuinue, kama Mungu unataka Mungu akuokoe.
Yeah.
Baba yangu aliniambia kaa na utakatifu. Na mimi hiyo neno ndio nawaambia, tukaeni na utakatifu, ndio Mungu atuinue, ndio Mungu atupiganie, ndio tuvuke hiyo kiwango ingine, kwa maana tukikaa na utakatifu Mungu atakutumia.
Oh yes. Yeah. Ndio. Yes. Ndio. Oh yes. Yeah.
Haleluya. Kwa hivyo Yesu alikuwa anatembea na upako.
Amen.
Amen. Tusomee hapo Matendo ya Mitume tunapomalizia. Amen. Yesu alikuwa anatembea na upako, na kuna jambo alituachia.
Ndio.
Tukisoma hapo katika kitabu cha Marko 16:16. Marko 16:16.
Yes.
Ukipata sema amen.
Amen.
Tusomee pastor.
Marko 16:16 inasema,
Ndio.
aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Yeah. Ndio. Yeah.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
Ndio. Yes. Yeah. Ndio.
18 Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
Yeah. Ndio. Amen.
Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Yeah. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ni Yesu anatupatia ahadi.
Yes.
Anatuambia yeyote atakayeamini kwa kubatizwa.
Yeah.
Amen.
Amen.
Naamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, atakuwa akifanya ishara na miujiza, ya kwamba atakunywa sumu na hiyo sumu haitamdhuru.
Yeah. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. Amen.
Ataenda atawekelea wagonjwa mikono na wagonjwa watapona.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Yesu alikuwa anatuambia nini? Kuna nguvu ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu tunaweza tukazipokea.
Amen.
Leo nataka niongee na wewe nikuambie, kuna nguvu zinaachiliwa juu yako ukiamini ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya huduma hii.
Yeah. Yes. Oh yes. Yeah. Yes. Ndio. Ndio. Oh yes.
Kuna mambo inaenda kubadilika, ya kwamba utakuwa ukiwekelea wagonjwa mikono na wagonjwa watakuwa wakipona, utakuwa wakikupatia sumu na hiyo sumu haitakuwa inakudhuru.
Ndio. Yeah. Yes. Yes. Ndio.
Watakuwa wakijaribu kukumaliza na hawatakumaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Sijui ni wagani wanajaribu kukumaliza, wanajaribu kukupeleka kwa wachawi, wanajaribu kukupeleka kwa waganga ili maisha yako Ikuwe chini.
Yeah. Yes. Yeah.
Nimekuja nikutangazie hiyo uganga yao, hiyo majini yao, hiyo mapepo yao, hiyo laana zao hazina kazi juu ya maisha yako. Mungu anaenda kuzichoma, laana zinaenda kuchomeka, uganga unaenda kuchomeka. Naongea na mtu ambaye biashara ilikataa kufanya kazi, ndoa ilikataa kufanya kazi, maisha yako unaona ni kama imekwama mahali pamoja. Nikuambie kuna Mungu mbinguni Anakuja kukupatia anointing, unakuja kupokea upako.
Kuna Mungu.
Watakuwa wanaenda kukupeleka kwa wachawi, wanaona unawaka moto, wanajaribu kukuzima, wanaona Mungu ako pamoja na wewe, wanajaribu kukuimbia pesa, hawawezi wakakuimbia, wanajaribu kukuweka chini, utakuwa juu yao, utakuwa juu yao, utakuwa juu yao. Wale watu waliosema ya kwamba hauwezi, my brother, nimekuja nikuambie ya kwamba unaweza, Wana kwamba unaweza.
Unaweza. Unaweza.
Ulikuwa na nyota, wakazima nyota, hizo nyota zinarejeshwa kwenyu. Ulikuwa na maisha mazuri, wakazima hiyo maisha, leo maisha inachipuka. Ulikuwa unaona mwangaza, hiyo mwangaza wakazima, leo hiyo mwangaza inachipuka. Ninakuja niongee na wewe ambaye unaona ni kama ulichenjaniwa maisha yako, nikuambie leo mnabadilishana viti. Nikuambie leo mnabadilishana viti. Nikutangazie leo mnabadilishana viti. Hiyo kiti walikukaisha haikuwa ni kiti yako, kiti yako ambayo Mungu alikupea alikuwa na makusudi mema juu ya maisha yako.
Amen.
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 Naongea kuhusu viti za ambazo tunaishi kwa maisha yetu. Amen.
Amen.
Watu wanabadilishiwana viti, wanaambia watoto wao kalia hapa, naye akalia ile ya mashida. Amen.
Ndio.
Leo ni yao wanakalia hiyo, wewe urudi kwa kiti yako.
Ndio.
Vile walikufunga, au ndio walikuwa wanajifunga. Wale walitaka watoto wenyu wakuwe mawazimu, au ndio watakuwa mawazimu. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unaomba, ulikuwa unafunga, ulikuwa unalilia Mungu, lakini sasa hauonagi hiyo mwangaza. Amen.
Amen.
Ni vizuri turudie Mungu. Siku ingine nikawaambia hivi, mtu akitaka kuingia kwako huwa anashika mdomo usipige nduru. Sema amen. Mwizi anapokuja kwako anakushika mkono ndio mdomo ndio usipige nduru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maana nini? Anakushika mdomo ndio usipige nduru. Naye katika ulimwengu wa kiroho shetani akitaka kukumaliza huwa anafunga area ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio usiombe uite Mungu. Wale wote area yenyu ya maombi imefungwa.
Ndio.
Leo kwa hii madhabahu hiyo area inakuja kurejeshwa. Wewe ambaye ulikuwa unaamuka usiku kuomba, leo utaendelea na maombi. Watu wa Mungu, maombi inaweza kila kitu. Huko manyumbani maombi inaweza kila kitu. Huko kila mahali maombi inaweza kila kitu. Maombi iko na nguvu. Maombi ya kuinua. Ama walichukua maombi yako, leo maombi inarejeshwa. Kama walichukua maombi yako, leo maombi inarejeshwa. Maombi inarejeshwa kwa anga yako, na ikirejeshwa utaendelea na mkondo wako.
Amen.
Utaendelea na safari yako.
Oh, yes.
Hautateseka my brother. Hautateseka my brother.
Yes.
Hautateseka my brother.
Ndio.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wacha tuombee watu walio nyumbani. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu, ni asante kwa nguvu zako Baba.
Yes.
Ni asante kwa maana wewe ni Mungu mwenye nguvu na mwenye uwezo.
Oh, yes.
Baba, wewe ni Mungu ambaye unaweza kuinua na kubariki Baba.
Yes.
Leo umetuambia tupetembee na upako Jehova.
Yes.
Tunatembea na upako ambao uliachilia juu ya watumishi wako Bwana.
Yes.
Nasi tukiwa matunda ya madhabahu tunaipokea Jehova.
Yes.
Yesu mwana wa Mungu aliye hai, tunaombea watu walio manyumbani Bwana. Kama kuna laana zimewaweza Bwana, kama kuna majini imewafunga Jehova, tunakemea hiyo majini, tunakemea hiyo mapepo, tunakemea laana za ukoo.
Yes.
Hao watu wako ukawainue, ukafungue biashara zao, ukafungue nyumba zao.
Yes.
Tumekataa mashida kwao. Yesu mwana wa Mungu, waachilie upako wako mahali hapo, waachilie nguvu zako hapo Bwana, wainue na ukawapiganie, wapake mafuta Bwana maadui zao Jehova.
Yes.
Wakiwaona Baba yangu, wanaona wamebarikiwa, wanaona wameinuliwa.
Ndio.
Watu wako hawatateseka, watu wako hawatalia Bwana.
Oh, yes.
Wapiganie Jehova.
Yes.
Wengine walianza biashara, biashara ilikwama Bwana.
Ndio.
Wengine walianza ndoa, ndoa ilifungwa Jehova. Wengine Baba yangu wanaishi maisha ya kusumbuka kupitia mafuta ya Jesus Winner. Baba, tunawaitishia moto, tunawaitishia moto Bwana, tunawaitishia moto Baba. Yesu mwana wa Mungu, Wapiganie na kuwakomboa Katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini.
Yesu. Ndio.
Barikiwa sana, tuwashangilie kwa makofi.
Hallelujah.
Yes, yes, yes. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu awabariki na awainue sana. Nimesema naitwa Pastor John chini ya Daddy Reverend Edward Kioko.